Mother Njoki transformation, my friend. Guys, we
I went from this to this.
we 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 we, yani kuna watu wenye Mungu huwa anatuma, yani oh my goodness guys, ndio mnaita destiny helpers ama ndio akina nani? Because for me I see Muchira, Geoffrey Muchira was a destiny helper for Njoki. Yani Mungu alimtuma. And let me tell you guys, hey, kukosa pesa ni mbaya. Yani stress na depression na madawa ya kulevya, all those drugs ni mbaya. Yani huharibia mtu maisha. Juu saa hizi ukiangalia ule msichana, kitu ya kwanza alikuwa na umaskini, kitu ya pili, yani alikuwa na stress, depression, kitu ingine ni drugs zilikuwa zimemharibu huyu msichana. Yani I look at the picture venye alikuwa amelala kwa street na kagunia na venye alikuwa amekonda. Alafu sasa this guy mwenye amekuja, yani a very tall handsome guy amekuja, yani amemwambia unataka nini, eh? What do you want? Yani mimi hata huwa tunaguzwa venye Mother Njoki alimwambia, yeye alimwambia tu kitu ya kukula, lakini hangejua life yake itakuja kubadilika hivyo. Kitu ya kwanza Muchira alimpatia food, akamuosha, yani akampatia shelter, akampeleka rehabilitation center. Na saizi as we are speaking, Mother Njoki is working. It's all about yani kuamua. Juu tumeona watu wengi wamekuwa rescued, akina Kimani Mbugua walikufa. Okay, Kimani Mbugua ametolewa huko anafanya mambo mingi, although for him he was having bipolar, so hawezi fanana na Mother Njoki. Mother Njoki alikuwa fresh, very fresh, yeye ni madawa tu, okay. Lakini ukiangalia mtu kama Kimani Mbugua, that guy alikuwa ametumia madawa na zile madawa zikamharibu akili. So ile bipolar, my friend, watu wengi wenye wanajua watu wenye wako na bipolar, kupona haikuangi rahisi. And I'm sorry to say that because siwezi taka ati nivuje mtu roho. Najua tu kuna watu wenye maybe wanani watch and wako na this disease bipolar. Bipolar, the thing you can do is to manage it, okay? But the moment tu stress kidogo tu hivi zinakupiga, huwa inaamka. Sometimes weather changes, huwa inaamka. Ukiona kitu ukuwe very happy ama ukuwe very sad, unaweza pata imeamka. So ukipata stress unaweza pona, lakini ikishafika usikie umeanza kuambiwa umekuwa bipolar, my friend, haikuangi rahisi, haikuangi rahisi hata kidogo ile kitu kuisha. So Mother Njoki Mungu amemsaidia and alicome through Geoffrey Muchira, and I'm so happy because even for her she was very willing to change. Unajua guys, kuna mtu mwenye unaweza taka kumsaidia but he is not willing. Like sasa tumeona mtu kama Peter Kioi. Peter Kioi ye mwenyewe anajua kitu yenye inamharibia maisha yake, with all his big name, kitu yenye inamharibia maisha yake ni pombe. Okay, he have been taken to a rehabilitation center. Okay, ndio at least afanye nini? Achange life yake, aache kukunywa, ndio at least health yake ikue nzuri. But yeye ameenda pale akaenda hayuko ready kuchange. Kenye tu ako ready kufanya ni kuendelea tu na zile mambo zenye alikuwa anafanya. Chenye tu ako ready kufanya ni ile tu, yani fame, aendelee tu kukuwa na ile fame, na ile fame haipati kwa njia nzuri. Yeye anapata fame kwa kuonyesha watu venye atalewa, venye atatukanana, venye anajisikia, venye yeye ndio nani, venye yeye ndio kusema. And let me tell you guys, mimi nilikuja kunotice, unaona hii pombe ya nini? Unaona hii pombe yenye watu huwa wanakunywa, like yani huyu mtu tu kitu yenye anafikiria tu ni pombe. In case of anything, this guy hata umwambie hutakunywa, lazima atafanya kila kitu akunywe ile pombe, lazima atafanya ile, ndio huwa inaharibu. Okay, saa hizi Mother Njoki guys, huyo saa hizi mwanamke, yani nimesikia tu vyenye kuna hii video yenye Muchira ameweka ya inaitwa Meat Lovers, ile sehemu yenye Njoki saa hizi this girl anafanya kazi. Mjue huu msichana Huyu msichana alitolewa kwa street akapelekwa rehabilitation pale, akaenda na akakuwa yuko sawa. After that alipata kampuni ya nini, it's a restaurant, okay, wakamwajiri. Kumwajiri pale, msichana ni mrembo, yani amenona, yani ako na shape, Mungu amemsaidia. Alafu miguu nayo guys, hata ndio nimesema kumbe watu wako na shape tofauti. Shida ndio mbaya, watu wakipata pesa, yani yule mtu ana uso inabadilika, inakuwa very smooth, yani mwili nayo inanona. Yani mimi nimeona hiyo miguu and I'm like yo, yani miguu ya mother saizi inatoshana hivi, very beautiful, Sport. Na alikuwa amekonda my friend, huyo mwanamke alikuwa amekonda, lakini saa hizi the transformation it's just amazing. So huyu madamu wa pale, the manager of Meat Lovers, ameulizwa Mother Njoki anafanya kazi aje, and they are like yo, Mother Njoki ile kazi yenye anafanya hapa, kila mtu yani ako very surprised, yani yeye ndio ako kwa mlango ana welcome the guest to the restaurant, lakini tu venye ana welcome ile smile, the transformation yenye ametransform nayo, hata watu hawamjui, lakini people are like yo, ule msichana mwenye ako kwa mlango, yani ako na roho nzuri, yani anapendeza, yani anaongea vizuri, ana welcome vizuri mpaka una feel you are at home. Saa hizi wanaume wanaomba namba yake, can I get her number? Can I get her number? Yani watu wanataka namba yake, watu wangu, Yani watu wanampenda because this woman, Na let me tell you, huyu Mother Njoki ako na watoto wangapi? Na stress ilikuwa imempiga yani ikamfikisha mpaka kwa nini? Stress ilimpiga ikamfikisha mpaka kwa street. Watoto ni wangapi? Ni wawili, watu wangu. And for me, mimi kitu yenye naweza sema, I'm happy for her. I wish her all the best. Na wewe kama uko pale and you feel like haiwezekani, my friend, work on yourself, work on your, jipende, jipende, kubali kama ni pombe, sigara, bangi, kubali kuacha my friend, and your life will change forever. Kuna mtu tu huwa anakuona hivi, like hata juzi tu nimeenda mahali, kuna kazi nilikuwa nafanya and mtu mwenye nilipewa anisaidie alikuwa mtu mwenye alikuwa anavuta sigara, and let me tell you, mimi hata nilikuwa tu nakaa mbali na yeye because I feel his, ukiona venye amekonda, ukiona venye anakaa na bado anavuta sigara and he's smelling like no one's business, he's smelling like shit. So we ni kuamua tu, ukiamua life nzuri, maisha nayo inakuwa mazuri. Ka life kanajipa. So let's wish Mother Njoki all the best. Mungu amsaidie alee watoto wake vizuri. Na kama atakuja kupata mtu juu Mungu huwa anapeana, Mungu huwa anabariki. Mungu akimpatia mwanaume ampatie tu mwanaume mzuri, tutafurahia. All the best to her. Okay guys, mi nawapenda and I'll see you in the next video. Bye bye and much love. Mwah.